Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania na dunia kwa ujumla. Na leo hii naenda kukupa exclusive ama taarifa za hivi punde ni kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wameweza kutangaza ratiba ya mchuano wa Ngao ya Jamii ambayo itafanyika katika mwezi huu ujao wa 9 ili kufungua pazia la msimu ujao wa Ligi Kuu NBC Premier League. Na hivyo basi ikumbukwe TFF wameweza kufanya marekebisho ya kuendesha Ngao ya Jamii, ambapo hapo awali kulikuwa na mchuano wa timu nne, ambapo timu mbili ziliweza kutoka na timu mbili ziliweza kusonga mbele katika hatua ya fainali, ambapo ilitakiwa Singida, Azam, Simba pamoja na Yanga wangeshiriki, lakini baada ya marekebisho ya sheria na mwongozo wa Ngao ya Jamii rasmi imerejea kama awali, ambapo kwa hivi sasa ni mchuano wa timu mbili tu. Timu mbili ndizo zitakazoshiriki Ngao ya Jamii, na hivi basi nafasi imetokea kwa Young Africans ambao ni viongozi ama vinara wa ligi ya NBC na mabingwa hawa, na nafasi ya pili iliweza kushikwa na Simba, na hao wamepata tiketi baada ya Young Africans kuchukua kombe la CRDB Federation Cup ambalo pia lina nafasi kwa bingwa kushiriki katika Ngao ya Jamii, na vinginevyo ni mshindi wa kwanza na wa pili ndio wangehusika katika kucheza Ngao ya Jamii, na ndivyo ilivyotokea. Na hivyo Simba Sports Club pamoja na Young Africans watakutana kwenye Ngao ya Jamii mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na hivyo basi ni mwezi ujao tu na siku chache zimebakia kuelekea mchezo huo, na hii itadhihirisha ama itakuwa kama ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League kwa msimu wa 2025 2026. Na hivyo basi Young Africans wako katika maandalizi hapa hapa Tanzania kunako dimba la KMC Complex, ambapo huwa wanafanya mazoezi yao na pre-season kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Hivyo basi Simba nao wako huko Misri wakifanya pre-season na wameweza kucheza takriban mechi mbili na wakishinda mechi moja pia wakipoteza mechi moja. Hivyo basi mchezo huo ambao utakuwa ukipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa utakuwa ni mchezo ambao ni mzuri. Ikumbukwe kwamba Simba kafungwa takriban zaidi ya mara tatu mfululizo na Young Africans, hajapata matokeo, hivyo ana kiu ya kufanya comeback au ya kutengua matokeo ambayo yamezoeleka kuwa Simba ni kibonde kwa Young Africans, na Young Africans nao wanataka kuendeleza ubabe wa kuonesha kuwa wao ni wao ndani ya Tanzania na hakuna wa kuwazuia, kwani ameweza kuchukua ubingwa ndani ya misimu minne mfululizo, na hivyo basi Young Africans wako katika kilele cha ubora. Usisahau kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla.